Okay, naam, katika matukio Afrika hii leo jicho letu linaenda kule moja kwa moja nchini Kenya, ambako nchini Kenya kumeweza kutokea na msiba kidogo. Nchini Kenya kumeweza kutokea na msiba ambao huo msiba ni unamhusu rais mstaafu wa Kenya, huyo ni Emilio Stanley Mwai Kibaki afariki dunia. Hivyo rais aliyokuwa rais wa Kenya kuanzia mwaka 2022, mzee huyu aliweza kuiongoza Kenya kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2013. Sio mwingine bali ni Mwai Kibaki amefariki dunia. Na ameweza kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 90. Kikongwe huyu aliyeweza kuiongoza Kenya tangu mwaka 2022 hadi 2013. Huyo ni Mwai Kibaki amefariki dunia akiwa na miaka 90. Hivyo kifo chake kimeweza kutangazwa na Rais Uhuru Kenyatta hii siku ya jana ya tarehe 22 kule Ikulu jijini Nairobi. Hivyo rais wa Kenya ameweza kutangaza hicho kifo cha aliyekuwa rais wa Kenya kuanzia mwaka 2002 hadi 2013. Huyo ni Mwai Kibaki ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 90. Hivyo kufuatia kifo chake Kenya nzima bendera za Kenya zitapepea nusu mlingoti. Kwa bendera zitapepea nusu mlingoti ili kuweza kumpa heshima yake kabisa, na kutakuwa na maombolezo ya kitaifa kuanzia hiyo tarehe 22 hadi pindi atakapo paka hadi rais huyo wa awamu ya tatu atakapoweza kuzikwa, kuwekwa kwenye nyumba yake hiyo ya milele. Na katika hotuba yake Rais Kenyatta amesema Mwai Kibaki anaishi katika mioyo ya mamilioni ya Wakenya na Waafrika walionufaika na uongozi wake. Hivyo katika pitapita katika kurasa zetu za Instagram na Twitter, hapa watu kibao wameweza kutupia komenti zao kuhusu hili swala. Ili huyu anaitwa Amina Habasi anasema kuwa poreni wa Kenya. Huyu mwingine anaitwa Yasini anasema mama anarudi lini atuwakilishe na kupeleka rambi rambi zetu kule nchini Kenya. Okay, natumaini atarudi. Huko anaitwa Subira Ibrahim anasema poreni Kenya kwa kupoteza mtu anayeliongoza taifa lenu. Okay, huyu anaitwa Nyamrajamina anasema lip Rais Mwai Kibaki. Okay, huyu anasema anaitwa Wamutu anasema poreni sana majirani, poreni kwa msiba mzito uliowafika. Mwenyezi Mungu aiweke pema peponi roho ya marehemu, amina. Okay, naam. Huyu anasema anaitwa Richard anasema miaka 90 amekula chumvi sana, RIP Mkikuyu. Okay, anasema RIP Mkikuyu. Huyu anaitwa nani? Anaitwa naye Jacqueline anasema rest in peace Mwai Kibaki. Anaitwa Filimoni Kivuyo naye anasema Bwana ametoa, jina la Bwana liimidiwe. Okay, naam. Huyu anasema anaitwa Gaston Amon naye anasema RIP. Hapa huyu anaitwa Bonge Bonge BIG anasema wengine huku wanajua wataishi milele, RIP Mwai Kibaki. Huyu ni Bonge BIG akiwa na Manyusi CR 7. Naye anaitwa Kajiwe anasema rest easy Mwai Kibaki, moja ya wachumi bora kabisa wa Afrika. Okay, naam. Huyu anaitwa Mamba Mabele 2997 anasema rest easy Emilio Stanley Mkikuyu huyu. Basi katika hii taarifa ambayo imetufikia hapa mezani ni kutoka kule nchini Kenya, ambapo huyo ni rais wa zamani wa Kenya ni Mwai Kibaki afariki dunia. Hivyo aliyekuwa rais wa Kenya kwa kuanzia huo ni mwaka 2002 aliweza kuiongoza nchi hiyo ya Kenya hadi mwaka elfu mbili Na 13. Hivyo Mwai Kibaki amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 90. Akiwa na umri wa miaka 90. Hivyo kifo chake kimeweza kutangazwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya tarehe 22 kwenye siku ya Jumamosi Ikulu kule jijini Nairobi. Kwa hiyo kufuatia na kifo chake, bendera za Kenya zitapepea nusu mlingoti na kutakuwa na maombolezo ya kitaifa kuanzia tarehe 22 hadi rais huyo wa awamu ya tatu atakapoweza kuzikwa. Na katika hotuba ya rais wa sasa wa Kenya, huyo ni Kenyatta, amesema Mwai Kibaki anaishi katika mioyo ya mamilioni ya Wakenya na Waafrika walionufaika na uongozi wake. Naam, kwa hiyo kutokana na hilo tukio ambalo wenzetu wa Kenya limeweza kuwakuta katika taifa lao, kumbuka huu ni msiba mzito sana hususan kwa taifa la Kenya na Afrika nzima kwa ujumla, maana wazee wetu kama hawa ndio waliokuwa wakiongoza nchi na kuweza kuipatia busara kabisa huo uongozi kabisa wa nchi nzima na taifa kwa ujumla. Hivyo comment zimekuwa ni nyingi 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 nyingi, comment ni nyingi kabisa. Kwa mfano huyu anaitwa Rogatus anasema RIP Kibaki. Huyu anaitwa Damir Msere anasema poleni sana Kenya. Okay, huyu anaitwa King Majuto anasema poleni sana jirani zetu wa Kenya kwa msiba. Okay, huyu anaitwa Disresbo anasema wanawake wale kusuguana njooni, wanawake wale wa kusuguana njooni. Okay. Naam, hapa anasema kwamba Abdul Kam Hassan anasema ndiyo mwisho wa binadamu hata uwe na nani, hivyo epuka kuwafanyia watu ubaya kwa kivuli cha madaraka. Okay, asante kwa message yako. Huyu anaitwa Ebenigo Isal anasema RIP Kibaki. Okay, huyu mwingine anaitwa Mwikimari asema pumzika kwa amani raisi. Okay, mstafu. Huyu anasema mwanafunzi wa anasema RIP, kaweka tu kwa kifupi RIP. Okay, huyu naye anaitwa Badest anasema kwa anayejiita anahitaji Blue K. Okay, naam. Hizo comment zingine kidogo zinakuwa zinatupa mukshiri mukshiri kidogo kuweza kuzisoma hapa. Basi jitahidi unapokuwa unatupia comment zako, basi comment zako ziweze kwenda sahihi kabisa na ujumbe husika, hususani katika kipindi hichi kizito ambacho taifa la wenzetu nchi jirani hapo wa Kenya imeweza kuwafika huu msiba ambaye ni aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki amefariki dunia. Hivyo Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta ametoa taarifa hiyo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa Aprili tarehe 22 mwaka 2022. Basi sisi sote kwa ujumla tunawatakieni wa Kenya, tunawatumieni salamu zetu za rambirambi. Ngosha TV na timu yake nzima inaweza kuwatumia rambirambi wananchi wote wa Kenya kwa msiba mzito uliowafika. Hakika Mungu ametwaa na jina lake lihimidiwe. Hakika tu mavumbi na tutarudi mavumbini.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.